Yako mambo makubwa manne ambayo kamati kuu leo imeyafanyia maamuzi. Kamati kuu imewavua dada zetu hawa, mama zetu kwa wengine, nyadhifa zao zote za uongozi ndani ya chama. Hawa kuna viongozi wa baraza la wanawake na kuna kiongozi mmoja wa baraza la vijana, Nusrat. Kamati hii imeona hawana sifa hata moja ya kuendelea kushika nafasi yote ya uongozi kwa chama hiki kwa mazingira haya. Kwa hiyo tumewavua mamlaka yao yote ndani ya chama na wanatakiwa wasijihusishe kwa namna yoyote kuanzia dakika hii inayozungumza na shughuli yoyote inayohusu chama cha Chadema na mabaraza waliokuwa wanayaongoza. Sasa sitaki kupoteza muda kuwataja majina. Hilo la kwanza. Chama hiki ni lazima kiwe endelevu, lazima kiendelee. Na katiba yetu na miongozo ya mabaraza imeeleza utaratibu mbalimbali wa kuziba ombwe la kiuongozi pale linapotokea. Kwa hiyo kamati kuu imeelekeza kamati ya utendaji wa baraza la wanawake wa Chadema BAWACHA kwa mujibu wa ibara ya 6.7 ya chama ya mwongozo na katiba ya chama ibara ya 6.3.5a na baraza la vijana wa Chadema BAVICHA kwa mujibu wa kifungu cha 5.8 na ibara ya 6.3.5a ya katiba ya chama kuziba nafasi wazi za viongozi waliochaguliwa na mkutano mkuu, mikutano mikuu ya mabaraza ambao wamechukuliwa hatua na kamati kuu. Aidha, kufuatia kitendo chao cha kuapa mbele ya spika huku wakijua kwamba hawakufuata utaratibu wa ndani ya chama. Tatu, huku wakikaidi bila sababu za msingi kutokeza kwenye kikao cha kamati kuu ya chama kilichowaita ili kiwasikilize. Dada zetu, what happened? Tumewaita na tumewaita, tumewaandikia barua kwa maandishi, sio tu kwa tamko la katibu mkuu, ile public notice ya katibu mkuu, tumewaandikia barua na wote kwa pamoja wakaandika what we call a generic letter, yani barua ya ujumla, kila mmoja katika hao 19 almost word to word, wanaomba waongezewe muda wa kuja kwenye kamati kuu. Man, ndugu yangu Sugu, unanisikia? Maana naongea lugha yako hiyo. Man. Yaani wewe una kihasi chama hiki. Chama kinasema okay, cause of natural justice. Hebu jama, njooni basi tuambieni ndugu zetu, dada zetu, mama zetu, what happened? Mnasema mwezi kuja. Na Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa ruhusa yako nilieleze hili kidogo ili lipate clarity. Hapa ni barua mbalimbali ambazo hawa dada zetu wameandika. Ukisoma hizi barua zote zimeandikwa na mtu mmoja. Niwaambie tu kwa mfano. Wanamjibu katibu mkuu wito wa kufika mbele ya kikao cha kamati kuu. Tafadhali husika na mada tajwa hapo juu. Nakiri kupokea barua yenye kumbukumbu hiyo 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 ya tarehe 25 mwezi wa 11 iliyonielekeza kufika katika kikao cha kamati kuu cha tarehe 27 saa 2 kamili asubuhi ofisi ya makao makuu ya chama Dar es Salaam. Kwa heshima kubwa ninaomba kukujulisha sitaweza kufika kwa siku na tarehe iliyotajwa kutokana na sababu zifuatazo.
Sababu ya kwanza, ninaomba ofisi yako pamoja na wajumbe wa kamati kuu kuniongezea muda wa wiki moja ili niweze kufika katika kikao hicho. Hii ni kutokana na tuhuma ambazo zimeelekezwa dhidi yangu ambazo kwa hakika nahitaji kupata muda wa kutafakari kwa maslahi mapana ya chama changu. Sababu ya pili, B, tarehe iliyopangwa kikao cha kamati kuu inaonyesha kuwa kuna makundi mbalimbali ya wanachama ambao wanahamasishana kupitia mitandao ya kijamii kufika siku hiyo, jambo ambalo linanipa hofu juu ya usalama wangu. Kwa heshima kubwa naomba upokee na kuridhia maombi haya kwa maslahi mapana ya chama. Unakinajisi chama, unapewa nafasi ya kuja kutetea maamuzi yako. Unahoji panic ya wanachama wetu nchi nzima. Tumecause panic, wamecause panic nchi nzima. Chama kiko taharuki. Upewe muda wa kutafakari. Wewe umekwenda mpaka umeapa, hukutafakari unachokifanya. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwa mujibu wa kifungu cha 6.5.1d, kamati kuu imeazimia kuwavua wanachama wake wote wanaodaiwa kula kiapo cha ubunge wa viti maalum tarehe 24 Novemba 2020. Kwa unapozungumza hapa tunawavua wanachama wao. Kwanza tumewavua nafasi zao za uongozi. Pili, tunauvua wanachama wa chama chetu. Hiki chama kinapitia maumivu makubwa. Hawa dada zetu vile vile wamekuwa sehemu ya struggle ya chama hiki. Tulishangaa tukawaita tujue what happened. Na mbali na kuwaita kwa barua, simu mbalimbali zimejaribu kuwaita, please come talk to the central committee. Ni nini dada zetu kimewatokea? Sasa wao wanashiriki na vikao vya waovu wanaotutesa na kutuua sisi kwa risasi. Wanaoshika 19, sihitaji kutaja majina yao, lakini for the sake of record nitataja. Halima James MDEE alikuwa mwenyekiti wa BAWACHA. Grace Victor Tendega alikuwa katibu mkuu. Esther Nicholas Matiko mwenyekiti wa kanda ya Serengeti na aliyekuwa zamani mbunge wa Tarime. Cecilia Daniel Paresso alikuwa mgombea wetu jimbo la Karatu. Esther Mos Bulaya alikuwa mjumbe wa kamati kuu aliyemaliza muda wake akiwakilisha wabunge, alikuwa mgombea wetu jimbo la Bunda. Agnes Lambert Kaiser, katibu mwenezi wa baraza la wanawake wa Chadema Taifa. Nusrat Shabani Hanje aliyekuwa katibu mkuu wa baraza la vijana wa Chadema Taifa. Jessica David Kishoa aliyekuwa naibu katibu mkuu wa baraza la wanawake cha BAWACHA. Hawa Subira Mwaifunga alikuwa makamu mwenyekiti wa baraza la wanawake wa Chadema Taifa. Tunza Malapo alikuwa mwenyekiti wa BAWACHA mkoa wa Mtwara na vile vile mwenyekiti wa chama wa mkoa wa Mtwara. Asia Mohamed naibu katibu mkuu wa chama kutoka Zanzibar, BAWACHA kutoka Zanzibar. Felista Njau kutoka jimbo, kiongozi katika jimbo la Kawe. Na Gwenjwa Livingstone Kaboyoka alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya PAC, Public Accounting Committee ya bunge la 11, lakini vile vile ni mbunge wa Same Mashariki. Sofia Hebron Mwakagenda alikuwa mgombea wetu wa jimbo la Rungwe, lakini vile vile ni mama mwandamizi katika chama. Kunti Yusuf Majala alikuwa ni mgombea wetu wa ubunge katika jimbo la Chemba kule mkoa wa Dodoma. Stella Fiao kutoka Tunduma. Anatropia Tonis Loikila alikuwa mgombea wetu wa jimbo la Kyerwa kule mkoa wa Kagera. Salome Makamba alikuwa mgombea wetu wa jimbo la Shinyanga mjini kule katika kanda ya Serengeti, na Conchesta Leons Rwamlaza alikuwa mgombea wetu katika jimbo la Bukoba vijijini katika mkoa wa Kagera. Naweza kuona hao ni viongozi waandamizi wa chama. Lakini chama hiki hakina masiara when it comes to the issue of principle. No matter the cost ambayo chama kitapitia, this party kitasimama na kitakuwa guided na principle all the time through. Lakini hiki chama chetu, ndugu waandishi wa habari na viongozi wenzangu, ni chama cha kidemokrasia. Na kwa sababu ni chama cha kidemokrasia, hakihukumu bila kusikiliza. Tumelazimika kuhukumu bila kusikiliza. Lakini bado katiba yetu ya chama inatoa fursa wakati wowote mwanachama ambaye anafikiri yuko aggrieved bado anapewa nafasi kama anataka ya kutafuta remedy. Kwa mujibu wa kanuni ya 6.5.4 ya kanuni za chama, wana nafasi ya kuomba radhi kwa maandishi kwa minajili ya kurejeshewa uwanachama wao. Aidha, wanapokuwa hawakubaliani na hukumu iliyotolewa, wana haki ya kukata rufaa dhidi ya uamuzi huu wa kamati kuu ndani ya siku 30 kwa mujibu wa kanuni ya 6.5.8 ya kanuni za chama kwenda kwenye baraza kuu la chama. Kwa hiyo hatujawafungia milango yote. Wakiona kuna busara ya kuamua kutafuta remedy na amani na chama chao, katiba yetu, wala sio mapenzi ya Mbowe, inatoa fursa hiyo. Katiba yetu na sio mapenzi ya kamati kuu inatoa fursa hiyo. Kwa ndugu waandishi wa habari, mimi nimemalizia hapo. Asanteni sana kwa kuja. Chama cha siasa kinapitia mambo mengi sana, na bahati mbaya sana kamati kuu iko armed with information ambayo watu wengi wa nje hawana. Kwa hiyo ukisoma mambo ambayo yameendelea kwenye mitandao ya kijamii kwa muda wa wiki moja mbili, saa nyingine unawaonea huruma wanachama wetu. Na kwenye mitandao ya kijamii ambayo ni muhimu sana tunaiheshimu, kuna taarifa nyingi za upotoshaji, za udhalilishaji. Ni bahati mbaya, lakini ndiyo enzi ya mawasiliano yetu tuliokuwa nayo katika era hii ya teknolojia. Sisi ndani ya chama tutaendelea kusisitiza nidhamu za viongozi wetu wote wa ngazi zote. Wengi walisema mwenyekiti, mwenyekiti mbona hasemi? Mwenyekiti nasema baada ya kukaa na kikao changu cha kamati kuu. Leo nazungumza with authority, nimekaa na kamati kuu yangu. Kila kiongozi wa chama hiki ana miiko na mipaka yake ya kuzungumza. Mimi kama mwenyekiti wa chama hiki siwezi kila siku najibu kwenye Twitter ama najibu kwenye WhatsApp hapa najibu kwenye, haiwezekani. Kama kiongozi mkuu nikizungumza nazungumza with authority baada ya permission ya kamati kuu yangu. Na ndio sababu leo Mbowe nazungumza. Kwa hiyo huko kwenye mitandao imeshazungumzwa sana, Mbowe ametoa authorization, Halima Mdee kamshukuru Mbowe, labda ni Mbowe katoa maagizo. Mimi over my dead body, I'm not and I will never be the person to betray this party. This party is my blood, this party is my sweat. This party is our future as a nation. Nitakuwa wa mwisho kwa gharama yoyote kukihujumu chama changu. Sijamwagiza Mdee, sijaagiza mtu yoyote, na nimekuwa firm. Tamko la viongozi wa chama hiki tulilitoa mwanzoni kabisa baada ya uchaguzi, baada ya mazungumzo na viongozi wa ACT na viongozi wa dini. Nililitoa mimi na ninalitoa leo baada ya kikao changu cha kamati kuu. Na maamuzi haya niliyoyazungumza hapa yamefikiwa kwa kura 100% ya kamati kuu. Hakuna aliyeshinikizwa. Kila mjumbe wa kamati kuu ameapprove What I'm reading here. Kwa nikizungumza hapa nazungumza with authority. Hiyo ndio endorsement. And that is Mbowe. Asanteni sana.